Jambo watu wanazungumza duniani siku hizi, wanasema sasa hivi kitu chenye thamani kubwa duniani sio mafuta, sio dhahabu, ni data. Wanasema data is the most valuable resource. Data is the most valuable resource in the world today. Not oil, not gold. Wengine wanasema data is the new oil, oil is the new gold. Kwenye sensa tunaenda kugenerate data. Ni project kubwa ya kugenerate this most valuable resource, data. Na ni valuable, ina thamani kubwa kuliko mengine yote, kuliko dhahabu, kuliko mafuta, kwa sababu inasaidia mtu yeyote anajihusisha kwenye shughuli yoyote ya kiuchumi, ya kijamii, kufanya kazi zake kwa kujiamini na kwa uhakika vizuri zaidi. Kwa hiyo ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunalifanya vizuri. Kwa hiyo nashukuru sana kwamba mko tayari kwa kushirikiana na serikali kwa hali na mali tulifanikishe vizuri. Kwa baada ya hapo nadhani tutajipanga kulingana na clusters zenu, tuone namna gani kila kundi litashiriki katika zoezi hili kufanikisha.
Sensa hii utofauti wake mkubwa kwamba itakuwa ni sensa shirikishi kwa pande zote mbili. Maanake uanzaji wa upatikanaji wa taarifa hizi na matumizi ya taarifa hizi baada ya kupatikana kwake. Kwa hiyo tukasema basi ni vyema sasa ili tupate sensa shirikishi, basi tukutane na viongozi wa wafanyabiashara kwa lengo sasa la kuona jinsi gani mnaweza mkaisaidia kwa hiari sensa hii iweze kufanikiwa kwa njia moja au njia nyingine. Nadhani katika swala la uhamasishaji tunakwenda vizuri kwa kiasi kikubwa, lakini sasa tumebakisha hii hatua ndogo ya asilimia 20. Sasa tukasema basi ni vyema tukaja tukawaelewesha ni jinsi gani tulivyojipanga na tunavyotarajia kuelekea. Niseme sensa hii baada ya kukamilika kwake tunaweza kuiweka nchi yetu katika mfumo wa kidigital. Haitakuwa sensa ambayo kama ambayo tumeshaizoea. Maana yake nini? Maana yake tunachokiona, matarajio yetu, tunaweza kuona kwamba wapi panahitaji huduma ya afya katika masuala ya huduma, wapi tunahitaji kujenga shule mpya, wapi tunahitaji kuwekeza aina ya biashara mbalimbali ambazo tunataka tuziwekeze katika maeneo yetu. Kwa hiyo sasa haya yote ili yafanikiwe, basi tuweze kuwezeshwa kuhakikisha kwamba tunayafanya hayo ambayo matarajio.